Kaka, mambo vipi?
Eh bwana, fresh kama kawaida.
Freshi? Bwana Simba mnavimba sana mtaani.
Ah, baba, yani tunavimba alafu tunajitanua.
Kitu gani kinakupa kiburi?
Ah, cha kwanza kwanza kikosi changu kiko vizuri.
Yeah.
Ya, kikosi changu kiko vizuri sana. Kiangalia pale na Jale Ahoua na Mpanzu, umeona bwana, na Kibu Denis.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa Kibu Denis ni kwa ajili ya mechi ngumu.
Ah.
Hizi nyepesi nyepesi Kibu unaweza usimuelewe. Lakini hapa akija Real kama huyo alojichanganya naye kuja fainali huyo Berkane, sasa hapo ndo Kibu ndo show zake hizo.
Bwana nyie mlikuwa mnamsema sana Budo. Umeona anapokiwasha sasa?
Ah, yule Budo alimloga, sasa dawa zimeisha nguvu.
Ah. Nani kamloga Budo?
Ah, hao wanajulikana bana.
Ah, wataje.
Sio lazima tuwataa. Hamna, ile wenyewe wanajijua. Sasa dawa zimeisha nguvu.
Akina
Sasa Budo tunamjua ndo yule. Sasa pale Budo unavyoona bado kama robo tatu yake.
Huyu Budo tunayemuona sasa hivi?
Pale ule uwezo anaonyesha sasa hivi bado robo tatu yake. Yaani sasa hivi ni robo yake. Yule Budo ile ndio SGR.
Aliyokuwa anasema semaje kipindi kile?
Ndo yule sasa Budo yuko pale na Mpanzu sasa hivi. Yaani nishikie mimi natoka. Afu niweke pale, huyo ndo Budo.
Anasema, unasema?
Nishikie inatoka mimi niweke pale.
Kumbe nyinyi ndio maana mnasababisha wale wasilete timu nyinyi.
Sasa wale lazima wasuse. Sasa mateso yale kuna mtu anayataka. Waangalia leo watu walivyokuwa wanapalamiana kwenye matobo.
Acha bwana.
Umemwona sasa hivi Ateba naye anapiga ndizi sasa hivi.
Vitu vya mzungushi.
Ndizi yani. Kipa katulia kama vile kanasa kwenye kopo la ulimbo. Hata kutingishika.
Ah. Wewe mbona kama unanipiga kamba wewe?
Kama vipi sasa umeona? Mtu anapiga faulo kajishika hivi kipa. Inapigwa ndizi kipa hamna kitu, nauli imeisha.
Leo mchezaji gani amekuvutia?
Bwana, leo bwana, leo katika kikosi changu leo.
Ndio.
Leo babu, leo watu wamepiga kazi, lakini Joshua Mutale namba 1.
Yeah.
Afu Jale Ahoua. Yaani huyu ndo yule Firmino wa zamani wa Liva. Ndo huyu sasa.
Chuma tatu.
Chuma tatu mapema tu afu watu wamekaa.
Na leo hii watu walikuwa wanazungumza sana kwa magoli ya penalti, leo goli moja tu baba.
Ah, yani penati, kwani penati si moja katika mchezo?
Ndio.
Hata 8 zile, yani zile hazina huruma. Wewe umecheza vibaya, iweke kwenye kitovu hapo.
Yeah. Bana, mchezo wa mwisho mnaenda kucheza mchezo wa kiporo sasa, mnaenda kumaliza kiporo chenu dhidi ya KMC Complex. Una matumaini kweli tutatoboa wewe mbele ya KMC?
Yaani unajua hao watoto kinachowaponza cha kwanza kabisa hizo hela ambazo wanaidiwa. Kwa hiyo wenyewe wanaingia kama wenyewe wanatuweza yani.
Ndio.
Yani wanakuja kama nyumbu.
Wanajua kwamba Simba tunamweza.
Simba tunamuweza. Sasa wale ndo wanawaponza. Yaani wale bora ungekuwa waahidi hela. Wanakuja wanacheza mpira kwa heshima.
Ndio.
Simba wangekuwa wanapata kweli matokeo, lakini hao wanaingia wanaona Simba mdogo mwenzao.
Ndio shida yao hiyo.
Yaani hata akili ya kusema mtu yuko finali huyu shiriki nani kombe la kafu hauna hata akili hiyo rafiki yangu. Yaani unakuja tu
Kweli eh? Sasa nataka uambie kitu watani zako wa jadi. Walete timu wasilete timu?
Yaani nakwambiaje? Wale wenyewe timu lazima walete na kipigo kiko pale pale.
We bwana wewe.
Nakwambia kipigo kiko pale pale, hawana timu ya kunifunga mimi. Wale wana wachezaji wenye majina ila hawana kikosi.
Yanga. Wewe umogopi Azizi wewe.
Azizi Aziza. Hasa Azizi babu, yule ni mtu ambaye tayari pale kaishamaliza mpira.
Mwaka huu makombe mangapi?
Simba anachukua makombe na kwanza anachukua nani la kafu shirikisho.
Ndio shirikisho.
Lile mimi ndo kubwa naolitaka zaidi. Alafu pili nakuja kuchukua hili nachukua na FA.
Ah. Wewe bwana wewe usi unatupigia kamba hapa.
Le kombe la CRDB. Sakamba mzee baba, kwani wewe mwenyewe si unaona?
Vitu vimo.
Sasa umemwona PP Musa Kamara?
Ah, ila leo mpoteza clean.
Kawa mind wale mabeki pale nyuma pale chema nani pale Kalabwa pale na mwenzie pale wamezingua ile moja ile. Kawa mind kishenzi yule siku nyingine atakuja mtie mtu makofi yule, hapendi kabisa.
Ah? Pin pin.
Ala Kamara.
Lolote la kumalizia?
Mimi nachowaomba mashabiki wenzangu wa Simba, tusisikilize maneno ya watu, si timu tunayo.
Ndio.
Yaani sisi timu yetu hii ni timu bora Afrika Mashariki na Kati sasa hivi. Kwa hiyo yani nitakuwa tujaze uwanja tarehe 25 kwenye finali. Tarehe 19 tukafanya tena kufuru kama ile iliyopita Pale kwa nani pale? Ni Mwalimu Nyerere pale.
Ndio.
Twende tukaipokee timu yetu vile vile. Hata timu ije saa 9 usiku.
Yeah.
Mabasi 8, fuso 16 tunaenda kuwapokea wachezaji wetu.
Bwana saizi mnazungumza finali tu siku hizi.
Kwanza wanafurahia wachezaji, wanaenjoy. Tayari na hata usajili wenyewe tayari.
Baba, mimi nikushukuru sana.
Yule kocha alomtaka yule mchezaji wa ndani namba 10, kila kitu fresh.
Hiyo kodi sasa.
Hiyo maisha sasa mimi sinazo nyingi.
Nani huyo?
Tulia. Tulia kwanza.
Nani huyo?
Tulia. Tulia kwanza. Ila mwenyewe tayari keshamaliza yani.